Nataka kuongea kitu kinasema, nitatuongelea tu kitu kimoja tu. Tumeongea mambo mengi, nimekuwa hapa nimeongea mambo mengi, sitarudia. But one of the benefits of prayer and fasting, prayer and fasting helps in birthing the purposes of God. Prayer and fasting helps in birthing the purposes of God. Kufunga na kuomba kunasaidia, inasaidia kuzaa makusudi ya Bwana. Prayer and fasting helps in birthing the purposes of God. Mungu huwa ako na makusudi. Na in every generation Mungu amefanya makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na tungetamani also in our generation tuweze kufanya makubwa na yeye. Bible inasema we are workmanship together with him. So nimeongea benefit mingi, how to pray, how to fast. Nimeongea mambo ya jinsi na vile nabadilisha mambo. Na sitaongea mambo mengi, maana prayer and fasting inatusaidia kuwa na self control. Mwili huu haupendi kuomba, mwili unapenda dhambi na uovu. But when you fast, it's a way of humbling yourself. Wakati mwingine mtu ameshiba ndio anafanya dhambi. Bible inasema walipotoka Misri, walipovuka kule kando ya bahari walishiba sana. Bwana asifiwe sana. Bible inasema walipovuka walifanya dhambi. Ningetaka tuangalie benefit ya hii tuko nayo hapa, tuko na mingi na ninaamini ya kwamba niko na hiyo kitabu nimeandika ya prayer and fasting. Mungu atanisaidia itaweza kutoka. Hizo vitabu zinasaidia. Tena niko na kitabu ya benefit of prayers. Somangeni hizo vitabu. Unaweza hata enda mahali mna shida kazini, uitumie kama manual of teaching about prayer. Kwa sababu mtu mmoja alisema ukitaka kuficha kitu kwa Afrika, andika mahali. Na Waafrika wengi hawasomi hata Bible. Bwana asifiwe. Na nilikwambia mimi niko na Bible mingi hapa. Kumbaka na Bible ya Kigreek na ya Hebrew hapa. Niko na audio Bibles. Na mimi niko na Bible hata za kabila zingine, hata ya Kikamba iko hapa. So, juu wakati nimelala, wakati mwingine naweza iweka audio ikae hapa kwa gari, niko peke yangu, naweka audio nashikanisha na gari na inaenda ikinisomea Bible, hata kama naenda Murang'a ama Meru, sababu there are three pillars ambazo zinasaidia Mkristo: the word of God, prayer and fellowship. Ambia jirani yako lazima usome neno la Bwana. Mwambie lazima uende fellowship. Na mwambie lazima uombe. Yeah. Na mambo hayo tufanyia kwamba ili tusaidie watu. Nilipookoka nilijidiscipline. Every evening ningefanya Bible study. Nikistudy naandika revelation kwa kitabu na sikuwa pastor ili ya kwamba ninafuata. Na kuna wakati nilishikwa town. Wakati polisi walinipeleka walipata ka notebook ameandikwa verse mingi. Niuliza kwani wewe ni pastor? Nikamwambia mimi nimetoka fellowship. Waliniachilia tu. But nowadays people Christian are very lazy. Wanaweza ona movie, wanaweza ona episode mingi, but Mkristo kusoma Bible na achukue note inakuwa ni ngumu sana. I think nilisoma mambo hayo kutoka kwa my late father. Alikuwa na study Bible na ana note. Kulikuwa na note mingi za Bible na mambo mengi kama yale. So imenisaidia na ningeomba ikuwe hivyo kwako. Tusiwe Wakristo ambao ni wa maskini sana wa kiroho. So leo ningetaka tuangalie hii benefit and inaitwa prayer and fasting helps in birthing the purposes of God. Mungu huwa ako na purpose na mwanadamu. Hata vile nimesimama hapa, he has a purpose for my life. Sema amen. And God is not confused. Atianze kung'ang'ana na wewe wakati umezaliwa, umekuja Nairobi, anauliza sasa nitafanya aje na huyu mtu? No. Mungu alianza kukupangia kabla uingie ndani ya tumbo ya mama yako. Lakini kwa sababu hatukupata that enlightening, we think tulikuja kwa Mungu sababu ya mashida yetu. But the Bible says alitutafuta kabla tumtafute. Amen. Also the Bible inasema in the book of Romans chapter 5 verse 8, when we were still sinners, alilipa gharama ya dhambi. Hivyo ndivyo tunapima makusudi ya Mungu. He loved you. Na akalipa gharama ya maisha yako, akasema wakati utajua ukweli, uende kwa msalaba, uchukue vocha yako hapo ya kusamehewa na uweze kufuata maisha ya baraka. So tunapomuomba, tunaomba tukiwa ndani ya ushindi. We don't pray outside victory, we pray inside victory.
He has a purpose for us. Sema amen. Soma Zaburi inasema ya kwamba 137 ya kwamba Psalms 139 anaambia mtumishi wake, hata ukiweka kitanda kuzimu, mimi nitakukujia. There is no distance. There is no far end you can go from the face and love of God. Hallelujah. Anamwambia hata ukiwa wapi. Revelation chapter 2 inasema, ninajua mahali unakaa ni headquarter ya shetani. Bwana asifiwe. Lakini umedumisha ushuhuda wangu. Hallelujah. Upendo wa Mungu unafananishwa na maji ya bahari. Ni mengi, hakuna mtu anaweza ichota ishe. Because we cannot pray without understanding God. Maana tukiomba kuangalia na shida zetu hatutampata Mungu. Nilikwambia jana ya kwamba when we tunasema we are praying and fasting seeking God. Seeking God is seeking yourself. Ni kujitafuta, maana we ndio ulipotea, lakini God has been there. Na Biblia inasema ya kwamba maisha yetu iko ndani yake. Sema amen. Na Mungu hakuna mtu yesu akasikia. First Kings chapter 22 inasema about Ahab, the wicked king ambaye alioa Jezebeli, the Moabite woman, the devil worshipper. Huyu mama alikuwa wa kwanza kuabudu mashetani. Na kulikuwa kunapikwa cakes, zinapikiwa the queen of the air, miungu zake. Hii tukeki mnakulaga tunaitagwa queen cake. Formerly tulikuwa tunapikwa in the land. Na tulikuwa tunapikwa kwa sherehe ya kupikia the queen. Ndio tuko na hiyo mnaitaga queen cake. Ilikuwa inapikiwa queen of the air. So na alikuwa anapikia huyo. Na Jeremia anasema ya kwamba watoto wanaokota kuni, wa mama wanakanda unga, Jeremia 7, na wanakisha moto wapikie malikia wa angani mikate. She was so wicked. Sisemi usikule hizo keki. Zamani hata nilikuwa naona watu wanakula ya ndani na kale kajua na kashughulikia kidogo karatasi. Kuna vile kalikuwa kanapewa adabu na wapendwa miaka ile. Na kavile kameigizwa ndani kanafinywa. Semeni amen. But imagine hata wakiwa wamefanya hivyo, Bible inasema ati alijinyenyekesha through prayer and fasting, ati Mungu akasema nimeshindwa kupiga Ahab. Ona vile amenyenyekea. Kama Mungu anaweza samehe muofu na kumkubali, ni wewe mtakatifu katika jina la Yesu. Oh, utasikiwa kitambo sana. So hatukuji sasa leo kusema Mungu tufanyie, tumekuja kuagree it is done. Hallelujah. Amesikia. Amen. Tunagojea. Kuna mambo Tony huwa ananifundisha, ananiambia kwamba Mungu lazima tujifundishe kumngojea, maana wakati wake hawezi akamisi. Amen. Na tusiondoke asikuje apate hatuko. Na tusijipeleke atuulize nani amekupeleka. Na tutosheke. Hizo ni vitu napeangwa na Anthony. Na tuwe na ile kutosheka. Bwana asifiwe sana. Na tujicompare na watu wengine, maana tutachukia Mungu. Maana hako na mipango mizuri. Hiyo confidence itakusaidia kukuja maombi kama haya, especially mwanzo wa mwaka. At the end, jana tuliambiwa na bishop, he knows what to do. Hata wakati haujui utafanya nini, when you feel you are at your end, he is not confused. Hata sasa nashukuru sababu umekuja kwa wingi. Jipigie makofi kwa sababu umekuja maombi. So in every family, in every village, in every society, in every church, Mungu huwa akona purpose. Mungu huwa amepanga mambo, lakini mambo ya Mungu huwa inashalishwa na wanadamu. Huwa inashalishwa na nani? Na wanadamu. Hata kama Mungu alikunenea kitu kikubwa, hiyo kitu lazima ukisalishe. Hallelujah. Na ninajua kuna kitu kiko juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Hallelujah. So lazima hiyo kusudi lizalike. 1 Timothy chapter 1 verse 18. Acha nisome tu hapa. Ya asante mumeona Samson 38. Hakuna mahali Mungu. Ndio mimi naambiaga watu msiogope. Hakuna kitu shetani, devil worshipper, waganga, at the end they shall bow. Mara mingi shetani hutangulia, lakini ukisoma mistari kama hiyo unaelewa the end ni Jehova atatukuzwa kwa jina la Yesu. Niweke 1 Timothy chapter 1 verse 18. Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you. Sinaona ni mambo ilinenwa makubwa. Hapa hakuna mtu hajapata unabii hapa.
Kuna maneno juu yako. Wengine mneno mkiwa wadogo, hata vile ulijiunga na hii kanisa, ni neno la Mungu juu yako lilikuleta kwa Mungu, halikukupeleka kwa mganga. Bwana asifiwe. Ni makusudi ya Mungu ili nifanye niwe pastor hapa, ili nisimame hapa, alete watu wake through me awasaidie. Amen. So mi siko hapa kufanya makusudi yangu, niko hapa. Hapa kuna watu wakubwa. Miaka inakuja tutakuwa tunaangalia kule tulitoka, unasema Mungu ni mwema. Sema haleluya. Na ndio hapo nasikia Joseph alikuwa anaambia wale watu wakiwa jela, Mungu atawainua. Na mkienda munitaje. So kuna watu Mungu atainua kwa hii huduma, watakuwa watu wakubwa. Naomba usinisahau katika jina la Yesu. Hallelujah. Just remember this mzee. Kuna mambo iko juu yako na mengine ni mimi nilikunenea, nikakuwekelea mikono, nikakubatiza, nikakuanoint, made about you so that by following them you may fight the good fight. Verse 19. Holding on to faith and a good conscience. Some have rejected this and so have shipwrecked their faith. Anasema kulingana na neno yote Mungu ameongea juu yako. Makusudi ya Mungu. Si kumaanisha maana Mungu ako naye maisha yako itatembea hivi. Utapata kwingine ni kama hayuko, he is still there. Si tumesoma Psalms 139. Hata ukiona kama umepelekwa kule daimono zinakaa. Wakati mwingine inaweza bata hiyo kilineno hakiko. Sema amen. Sasa anamwambia Timotheo, kulingana na maneno yale ilitamkwa, the purposes of God upon your life, I urge you to fight the good fight. Na usimamishe imani, maana wengine kwa safari wameacha imani na merikebu zao zimeharibika. Bwana asifiwe. So I encourage you, tunapotamatisha maombi haya, keep on fighting for the purpose of God upon your life. Hallelujah. Tusikue kanisa za Nairobi, pastor anaambia watu nitawaombea, nyinyi msiombe. I am come here to train you how to connect with God. Mungu hakuna Mungu wa wale na Mungu wa hawa. Hakunanga Mungu wa bishop na apostles na prophet na Mungu wa washirika. Mungu ni baba yetu. Sema hallelujah. Glory to Jesus. Na ni vizuri Mungu huyo ni baba yako, nikufundishe kumupata on a personal level. Umuone uwe na ushuhuda. You have a personal testimony. Ushuhuda utasaidia watu wenu. Hata ukiona wanakataa Mungu wako, don't compromise. Just continue fighting. On the way kuna vitu wataanza kuona zikizalika. Wengine wataota ukiwaombea na hawatakuambia, wataanza kuogopa. Hallelujah. Maybe hujasoma kama wao ama umesoma kuliko wao. Maybe una pesa kama wao ama uko, it does not matter. Anaambia Timothy, continue fighting the good fight and holding on the faith. Hallelujah. So maombi kama haya hatukuji kusema netwatofora tumemaliza sasa. Tumekuja kushukuru for those that season. Then we from here tunaingia in action. Kama ulikuwa unaombea kazi, enda weke. Hallelujah. Kama ulikuwa unataka kuanzia kitu, go by faith, anzia. Sema amen. Praise the name of the living God. Amen. God is not respect of a person. Mungu hana kipendeleo. Lakini tukikosa watu wa kusalisha makusudi hii, tutasema Mungu ni muongo. Bwana asifiwe. Ukisoma Luka chapter 2 verse 36, Yesu na ni Mungu. Hangehitaji watu na damu. In fact, Yesu hata angechomoka tu atoke tu aonekane ametoka kwa bush na aseme I'm Jesus. But kulihitajika kuwe na watu wata make sure through prayer and fasting watasalisha makusudi ya Yesu kuzaliwa. Kama Yesu kuzaliwa kuna watu waliomba. Hata hiyo ndoa yako utaiombea. Hata huo mchumba anakuoa lazima umuombee. Aandaliwe. Sema amen. You prepare, aandaliwe, atajileta mwenyewe. Hiyo biashara lazima uiombe, iandaliwe ijilete yenyewe. Sema amen. Glory to Jesus. Bible inasema namna gani? There was a prophetess Anna, the daughter of Penuel of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband 7 years after her marriage. Analogy ya huyu mama, tuseme aliolewa na 30. Basi mama huyu alikaa na bwana yake 7 years. The husband is alikaa bila bwana. Na this age she was 84.
But Bible inasema namna gani? Baada ya bwana yake kukufa, alisoma scripture. Soma Isaiah chapter 7 kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, na Luke chapter 9, na Isaiah chapter 9 mtoto amezaliwa, na vitabu vyote, sina wakati wa kusoma. Bible inasema she devoted her life kusalisha kuzaliwa kwa Yesu. Hallelujah. Mpaka akamuona. Ninaomba mwaka huu msio wadhaifu. Bible inasema hapo kwa Timothy, wengine wameacha imani na merikebu zao zimeharibika. Merikebu ni maisha. Keep on holding on God. Kama Mungu kuzaliwa aliombewa azaliwe na akazalika. Ukiangalia hapo 38 inasema namna gani? Alizalika 38, angalia. Coming up to them at that very moment, she gave thanks to God and spoke about the child to all who are looking forward to the redemption of Jerusalem. Endelea tu. When Joseph and Mary had done everything required of the law of the Lord, they returned to Galilee to their own town of Nazareth. And verse 40. Every year his parents went to Jerusalem, blah, blah, blah. You know the story. But nilikuwa nataka tuone ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kuna watu recorded walifanya Yesu azaliwe. Sema amen. Hiyo familia yenu, kile Mungu alikuwa ametamka kuhusu hiyo familia yenu. Don't give up on your family. Don't give up on your people. Don't give up on your children. Me, I cannot give up on my sibling. I believe from the womb of my mother kutatoka majitu. Sema amen. Lazima nizalishe ministry. Na I want to see nataka kuona ile maombi nyanya yangu alikuwa naomba. Nimekuambia mara mingi she was a healing, alikuwa mama wa uponyaji. Mimi naweza kuona watu wakiombewa wanapona na nyanya yangu. She was a woman of prayer. Huwezi niambia hiyo huduma ilikufa. Lazima nitaipigania niione. I want to see miujiza ya ukweli, sio ya Nairobi ya uongo ya watu kuhongwa. Sema amen. I want to see touchable miracles in my generation. Sababu huduma mantles does not go, zinabaki. Lazima hata kama hakuna watu wengine familia yetu wanaamini. Ninasema niliona nyanya yangu akiponya wagonjwa. Niliona akifunga na kuomba. Nilimuona akienda alikuwa anatumia spiritual gogo. Anasema Mungu amesema tuende Embu. Na hawana simu, wanafunga 3 days, wanaingia gari, wakifika Embu nao watu wengine wameambiwa kuna wageni wanawagojea kwa barabara. I want to see this in my generation. Sema hallelujah. Lazima nisalishe wapendwa. Glory to Jesus. Baba yangu alifanya kazi na vitu zake zetu zilitoka UK, our furniture. Boma yetu ilikuwa na mali za ng'ambo. Nataka niregeshe connection yangu na mataifa. Glory to Jesus. Hakuna kitu kilipotea. Isaac alilia akasema visima vya baba yangu vilizikwa, lakini akapigana akachimbua. Lazima kile kilipotea cha babu yako, the glory of your family, lazima kutokea Timothy achimbe na maombi, apiga tofali na maombi, kuzalike kitu. Pokea neema ya kuchimba visima, pokea neema ya kuzalisha vitu, pokea neema, receive grace. Pigia Yesu makofi ya imani kwa jina la Bwana. I want to see it in my generation. I want to see the honor of my family. Glory to Jesus. Alimwambia pigania. Huyu mama naye amekaa pale. Na Biblia inasema Yesu alizaliwa mama akiwa na 84 years. So aliomba miaka mingi. Isaiah 37 verse 3 inasema namna gani? Hezekia aliambia Isaya, ile nimwambie saizi inakaa kama majira ya wamama kupata watoto, lakini tuko na shida moja, hatuna nguvu ya kuzalisha. Mungu anaweza achilia maunabii makubwa hapa. Hii madhabahu imesimamwa na wahubiri wakubwa, including Apostle Kimani Williams, our father, hapa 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 hapa, na akatabiri. Hey, I cannot fail my generation. I cannot fail my generation. Kumesimama watu wakubwa, watu maneno imenenwa, mimi yangu haitaenda. Lazima nimwambie Bwana, nipe nguvu ya kusukuma, maana kuna mtoto aliye ndani ya tumbo ya kanisa la Mountain of Peace, ndani ya Pastor Kenyatta kuna huduma, kuna watoto, kuna biashara, kuna wafanyikazi wa serikali. Nimebeba manabii, nimebeba mitume, nimebeba watu wakubwa. I am a carrier of a billionaires. I cannot be silent. I cannot be shy. I cannot be Silenced. I know something is here. What I need through prayer is power to push out. Is power. Rekakakakaka. I must call on God. Niambie Bwana, lazima izalike. Nizalishe watu wakubwa, nizalishe majitu, nizalishe watu influential men, watu wataguza taifa, watu wataguza mataifa ya dunia, watu wataingia kwa serikali with the power and glory. Pigia Yesu makofi ya imani. Give praise to him. He deserves all the glory. We cannot be silenced. Tunaweza pokea mambo mengi, lakini tukikosa nguvu tutabaki hapa kama Abunuwasi, tutabaki hapa kama Gehazi. I refuse the ministry of Gehazi out of this church. Nakemea roho huduma ya Gehazi. Hey, ninaikemea, ninaiondoa, ninaachilia huduma ya Joshua. Joshua alisema niliona na nimechukua mamlaka hayo, nitafanya kile niliona. Hey, pokea neema ya Joshua, neema ya kuingia, neema ya kutembea, neema ya kuthibitisha, neema ya kukamilisha all the purposes of God. Give praise to the Elyon. He deserves all the glory. He is holy. He is our God. He is our Redeemer. He is our Savior. Lord Jesus, come Savior. Nakataa huduma ya Gehazi. Aliona watoto wakifufuka, aliona miujiza mikubwa, lakini alibaki he died as a storyteller. Nasema huyo pastor nilimuona Elisha alifanya makubwa. Tuliombea mama alikuwa tasa. Siku ingine huyo mama akatujengea gorofa, tukapata mabrabrabra. Baadaye anasema nisaidie na ugali. Lakini Joshua, sema Joshua, Joshua hakusema vile aliona. Joshua alisema kile anafanya. Aliwaambia lazima tuingie Canaan na ni lazima kila mtu apokee sehemu yake. Ninabeba anointing ya Joshua, anointing ya kuridhisha watu, na ninakona nguvu za kuridhisha. You cannot fail here, for the Bible says where the anointing of God is, where the Spirit of God is, there is freedom. I declare your freedom. Shakata paprida Zakezi Arinia. Just give me time. They told him, this is what Hezekiah says. This day is a day of distress, a rebuke, a disgrace, as when the children come to the point of birth and there is no what? There is no to deliver. Usiniambie madhabahu haina nguvu za Mungu. Tumeona ishara zote zile tunatamani kuona hapa, tumeziona zile ambazo tulitamaka kuona. We have seen miracles. Sema amen. Tumeona Mungu akiponya hata magonjwa mabaya hapa. Hapa Mungu ameponya mpaka ukimwi na mtu akaishi na akaachana na dawa. Tumeona sukari ikipona. Tumeona watu wamerogwa, anakufa, anaishi tena. Tumeona cancer stage 4 ikipona. Tumeona watu walipewa chakula wakiwa na magari. We have seen all sorts of miracles. Tumeona mama masikini akisomesha watoto mpaka university. Glory to Jesus. Hallelujah. Tumeona aina zote wapendwa. Sasa tumekataa kuchanganyikiwa. Tumekuja kutangaza tunapokea nguvu za kuzalisha. Hakuna no miscarriage. No spiritual miscarriage. Hakuna maono itatolewa hapa. Mapepo ya kuhafya mimba, mapepo ya kufanya watoto wakufie ndani ya tumbo, maana wa mama hata walikosa nguvu. Natangaza, pokea power, receive your strength, pokea nguvu ya kuzalisha. Say, push it out, push it out, push it out, push it out, push it out. Every dream is valid. All dreams are valid. Oh, shakakakaka. You are a candidate of great things. You are a carrier of a testimony. You are the deliverer of your family. You are the Gideon of your family. You are the Deborah of your family. I declare and declare through the power in the mighty name of Jesus, you cannot fail under the anointing of the Holy Ghost. Give To Jesus. Pigieni Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Daimono siaibike. Tutazaa hawa watoto wetu, wataacha ulevi, wataacha madawa, watajazwa Holy Ghost, watatumikia Mungu. Familia zetu zitaheshimiwa. Na I prophesy to somebody, Isaiah 60 verse 14, walio wadharau watoto wao watakuja kwenu kutafuta mkate. Nina Liberia, nina Liberia, Rikaya Masia, Rakato Baberia, nina Rikaya, nimekataa aibu ya wazazi wangu, haitaniandama. Mimi ndiye wa mwisho, mimi ndiye wa mwisho, na ndiye wa muthia guthie na gĩconoko. Rekabakata, fine, become the first last born wa kusema from me, na wale watakuja watasikia historia ya aibu ya kwetu. I cannot continue with the story of my parent, with the story of my grandparent. I am building a new story. I am a history changer. Kadoshakata remaka agadi. Pigia Yesu aliye Mnazareti makofi ya imani. Ate ni nguvu walikosa za kusalisha. Gehazi alikosa nguvu, akaenda State House kukaa hapo apiage mfalme story za pastor wao. Ah, huyo pastor alifanya. Ah, huyo pastor alifanya. Semeni amen. Si mjiombee nguvu za kuzalisha wapendwa, na hii roho ya kuchelewa iondoke. Sema haleluya. Ah, nimekataa ati mimi Mungu atakuja kunitembelea nikiwa na 78. Natangaza. Natangaza wakati niko na nguvu. Lazima nitafanya kazi ya Mungu na sitaifanya na aibu. Alisema, namwambie nabii ni siku za aibu, maana mtoto amefika siku za kuzaliwa. Inawaambia wengine mko hapa, wakati wa kuzalia maisha yenu umefika. Kila hamuna ni uchungu, na ile mateso unapitia ni uchungu. Inavai kuleta hapa na hasira. Unasema hakuna mwanadamu, unasema hakuna malaika, unasema hakuna pepo itazuilia kile ambacho nimebeba kizaliwe. Hii maombi ya kama Mungu liona ifanyike hivi, mlikuwa naye wapi? Anaambia Yohana, Yohana anasema, from Yesu anasema from the days of John the Baptist, Matthew 11:12, mpaka siku ya leo 27, the kingdom of God is ever violent. Hey, harababababa. Violent ni kufanya kazi na fujo. Violent ni kama ile Gen Z walikuwa kwa barabara, wanavamia mpaka state, wanavamia mpaka bunge, inaitwa violent. Na violent lazima ifanye ufalme fulani uanze kutetemeka. Hata leo ukitaka kustua president wetu, mtajie Gen Z. Aliingia uoga. Tunaelewana wapendwa? Because they use violence. They walitoka. Wanasema we are coming for it. Semeni amen.